Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, ujumbe wangu huu mfupi katika siku ya leo hasa nitauleta kwa baadhi ya dada zangu, hasa wale ambao wamekuwa katika mitandao mbalimbali, tukiwaona wakijiwekea mapicha mbalimbali ya ajabu ajabu. Mwingine anaweka pua la mbwa, mwingine anaweka sura ya nguruwe, mwingine anaweka sura ya mnyama fulani. Je, haya wanayoyafanya, bila shaka fahamuni nyinyi mnayoyafanya mambo haya, mtakwenda kukutana na Allah tabaraka wa taala. Vipi mnamkosoa Mwenyezi Mungu katika maumbile aliyokuumbeni? Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika sura na maumbile mazuri na katika mandhari na mtazamo na muonekano uliokuwa bora kabisa katika hali za namna hiyo. Leo ndugu yangu, ewe dada yangu, ewe ndugu yangu ambaye mitandao imekuteka, leo umekuwa ni mtu ambaye unaweka sura ya nguruwe katika wajihi wako, unaweka sura ya mbwa katika wajihi wako, unaweka sura ya paka katika wajihi wako. Tahadhar sana, Allah tabaraka wa taala atakufufua siku ya Kiyama na hicho unachokipenda kukiweka katika sura yako. Allah tunusuru na kunusuruni katika hilo. Fahamu ya kwamba arrajulu ala man ahabba, mara kadhaa mtu atafufuliwa na Allah tabaraka wa taala akiwa katika sura na maumbile ya kile ambacho yeye anakipenda na kukiweka katika hali za namna hiyo. Nikwambieni, mitandao hii ni mizuri sana iwapo kama itatumika katika kuleta neema, katika kuyafanya maamrisho ya Allah na katika kukataza yale yaliyokatazwa na Allah tabaraka wa taala. Tazama leo ndugu yangu, wewe ambaye unaweka sura ya paka, unaweka pua na sura za wanyama za nguruwe, unaweka sura ya mbwa, sura ya wanyama wa ajabu ajabu, Allah tabaraka wa taala atakufufua katika hali ya namna hiyo. Ndugu yangu, yoyote anayefanya mabaya basi yafahamu anayefanyia mabaya kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Zinduka katika sala hilo. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ukifanya chochote chenye kiasi kidogo katika sala la kheri, basi bila shaka Mwenyezi Mungu atakuwekea hazina. Lakini kama ukifanya chochote chenye uzito mdogo katika masala ya shari, basi Allah ataweka hazina pia, na wewe Mwenyezi Mungu atakwenda kuhukumu katika suala hilo. Ikhwani, ndugu zangu, dada zangu, nyinyi ambao sasa hivi mmekuwa na tabia hiyo, na kuombeni muache haraka sana kabla yaumul miadi haijakufikieni, na Allah yu tayari kuwanusuru na kuwaokoeni na kuwaondosheni mazito na madhila hayo. Kuanzia leo, dada yangu, ewe ndugu yangu, kama umeweka mashaka haya basi yaondoshe, na Allah tabaraka wa taala atakujalia kila la kheri biidhnillah tabaraka wa taala. Ajab sana, inashangaza, inasikitisha. Mwanadamu ana sura nzuri, mwanadamu ana maumbile mazuri. Sasa wewe kama unafanya matukio haya, maana yake ni sawa na kumwambia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, kwa nini hukuniumba nguruwe? Kwa nini hukuniumba paka? Kwa nini hukuniumba mbwa? Ndiyo maana ya kuweka yale manyangara mnayoweka. Tena utakuta baadhi ya dada zetu wa Kiislamu. Badilikeni, acheni kabisa habari hizi. Allah ni mkali wa kuadhibu, na hatuna muda katika ardhi hii isipokuwa tutaondoka kuelekea kwake Allah tabaraka wa taala. Yoyote yule ambaye tayari amepiga picha katika mfumo wa hali ya namna hiyo, na kuambia ziondoe haraka sana, kwa sababu hii itakuwa kwako ni ushahidi wa kutosha kwa Allah tabaraka wa taala, na Mwenyezi Mungu atakuadhibu katika hali kama hizo. Fanya jitihada za makusudi, we binti wa Kiislamu, mama wa Kiislamu, kijana wa Kiislamu, Fanya jitihada za maksudi kuondosha mapicha hayo. Allah tabaraka wa taala atakujalia kila la kheri. Mmoja katika wasemi anasema, na haya ni maneno ambayo yanatakiwa myazingatie, na Allah atajalia nuru katika mioyo yenu. Mmoja katika wasemi anasema in kunta fi dhunub taghdhu fi dhunubi jalidan wa takhafu fi yawmi almi'adi wa'idan falaqad ataka min almuhaymin afuhu wa afada min ni'amin alayka mazidan la tayasanna min lutfi rabbika fi alhasha fi batni ummika madghatan wa walidan law shaa an tasla jahannama khalidan ma kana alhama qalbaka at-tauhida. Haya ndiyo maneno ninayofungia katika wasia wangu katika siku ya leo. Ikiwa kama wewe ndugu yangu unafanya maasi na madhambi kila pakuchao, yani unaweka mapicha na kumwambia Mwenyezi Mungu umenikosea, ungeniumba nguruwe. Ndiyo maana ya kuweka mapicha ya namna hiyo. Umenikosea, ungeniumba mbwa, umenikosea, ungeniumba paka na mfano wa hayo. Lau kama unafanya maasi na madhambi ya hali za namna hiyo, basi fahamu ya kwamba mauidha haya tunayokuletea, ukumbusho huu tunaokuletea, basi kwako uweze kuwa ni kama ukumbusho wa kutosha, na uhofie kwamba ipo siku Allah tabaraka wa taala ataichukua roho yako na utarejea kwake Allah tabaraka wa taala. Lakini watakhafu fi yaumi almiadi waida, ukaona hofu kwamba ahadi ya Allah ipo siku utaondoka katika ardhi hii. Falaqad ataka min almuhaimin afuhu, Allah tabaraka wa taala umekujia msamaha wake. Ondosha mapicha hayo machafu kabisa, ondosha mapicha hayo mabaya, ondosha mapicha hayo ambayo yanayokuonyesha kwamba wewe unatamani kuumbwa mnyama wa aina fulani na si binadamu. Ondosha katika hali ya namna hiyo. Allah tabaraka wa taala atakunusuru na Mwenyezi Mungu atakujalia kila la kheri. Ondosha mapema sana. Huenda usiku wa leo roho yako ikatolewa, huenda asubuhi ya leo roho yako ikatolewa, huenda dakika 3 au 4 zijazo ukawa ni mwenye kuondoka katika ardhi hii. Usiseme baadaye, fanya sasa hivi, ondosha mabala hayo. Allah atakujalia kila la kheri. Inshallah ujumbe wangu kwa leo nafikiri mtakuwa mmeupata, na inshallah wasia wangu kwa leo ni kuacha katika habari hizi. Allah atatujalia kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.